Na namna tunaweza kuzungumza tukio la leo tukiwa sauti zetu zipo chini sana au tukiwa kidogo hatuna mori kama jinsi ulivyotuzoea. Ni kwa sababu tupo maeneo ya Pugu Kinyamwezi, maeneo ya mabwawa ya samaki. Huku tumemtembelea ndugu yetu, jamaa yetu au rafiki yetu Mheshimiwa Afande Makele. Kwani tumemtembelea? Ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akijihusisha moja kwa moja na mambo ya kijamii. Sisi kama media tukaona, japokuwa leo ndugu yetu ameweza kufikwa na msiba, tuweze kufika katika sehemu ya tukio ili tuweze kutoa salamu za pole kwa uongozi mzima wa Sanga Media. Lakini siko peke yangu, niko na mtangazaji mwenzangu ambaye ni Halid Kiba. Nataka nimpe fursa kidogo wakati huo sasa, nataka tumuite Afande Makele tuweze kuzungumza naye machache, hususan katika tukio hili la leo, tuweze kumpa pole za rambirambi kutoka kwa Sanga Media. Ndugu yangu Halid Kiba, wewe ni miongoni mwa watu ambao ni watangazaji katika media ya Sanga Media na umeshiriki katika tukio hili. Una kipi cha kuzungumza kabla tujamuita ndugu yetu Afande Makele ambaye ni mwenyeji wetu katika tukio hili?
Mimi napenda kusema tumshukuru Mungu kwa hili jambo, na pili ni jambo zito kwa sababu pia ni mama yetu, katulea, tumeishi naye vizuri, na yote hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye mbele sisi nyuma, zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tunawapa pole familia hii na tunampa pole ndugu yetu, na tutazidi kumwombea Mungu anapokwenda, Mungu amjalie heri huko alipoenda.
Okay. Na mzee wetu Mkalipa ni miongoni mwa wazazi wetu ambao wametulea. Tunaamini ni miongoni mwa mtu ambaye yupo katika serikali ya mtaa Kinyamwezi, ni miaka mingi sana yuko pale. Sisi wengi amekuwa akitulea, tumekuwa tukishiriki katika mambo yake mbalimbali, lakini leo hii yeye ndo kafikwa na tukio hili, japokuwa tumekuja na kumwona pia ndugu yetu ambaye ni askari Afande Makele, lakini pia Mkalipa ndo mlengwa mkuu ambaye ndo kafiwa na mke wake. Kuna kipi cha kumwambia mzee wetu Mkalipa?
Nataka niseme kwanza nimpe pole kwa sababu ni jambo zito, kuondokewa na mke ni kitu kizito, maanake yeye ndo alikuwa mshauri wake na yeye ndo alikuwa mwongozo wake. Kwa hiyo kuondokwa na mtu kama huyo ni jambo zito sana. Niseme tu kwa kuzidi kusema kwamba tunampa pole. Sisi kama Sanga Media tumekuja kumpa rambirambi ya pole na kumsapoti katika jambo kama hili.
Na mtazamaji wa Sanga Media, utake tukuchoshe sana, ngoja sasa twende break mara moja. Baada ya hapo tutarudi na mwenyeji wetu ambaye yeye ni Afande Makele, tuweze kupata naye fursa na kuzungumza naye machache hususan katika tukio hili la leo. Tuko maeneo ya mabwawa ya samaki, hii ni Pugu, hii ni maeneo ya Kinyamwezi. Ngoja tumtafuta Afande Makele tuweze kuzungumza naye sasa kwa uchache, aweze kutuambia, tuweze kumpa pole sisi kama media ambao tumeweza kufika mahali hapa. Hii ni Pugu, ni maeneo ya Kinyamwezi, mabwawa ya samaki. Kaa hapo hapo, tutaenda break mara moja, tunarudi sasa hivi. Pole sana.
Asante sana, asante sana.
Okay. Naomba sasa waambie wana Kinyamwezi, wana Pugu ambao wamekukimbilia. Tumeona umati wa watu umekuwa ni mkubwa, ni kwa sababu tuwe ni miongoni mwa watu ambao wanajitoa sana katika mambo ya kijamii. Wape neno moja la busara watu waliokukimbilia katika tukio la leo.
Kwanza kabisa kabla ya yote mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo kutuamsha salama. Lakini pia kutokana na hili lilotufika leo, mimi ni miongoni mwa wanafamilia wa familia hii ambayo leo mama yetu tunaenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Binafsi mimi ni mamangu mkubwa, lakini pia kulingana na majukumu yangu mimi ni polisi wa kata ya kata hii ambayo mitaa yake yote 11 ni pamoja na huu mtaa wa Kinyamwezi. Kwa hiyo ukiachana na kufanya kazi eneo hili, lakini pia familia hii pia mimi inanihusu, na ndio maana nikafika licha ya kujitoa kwa wanajamii kwa matukio mbalimbali, lakini pia mimi nahusika direct na familia hii.
Okay.
Yeah.
Tumeshuhudia wanapugu au wana Kinyamwezi au wanachanika wamejitokeza kwa wingi sana, hususan kuja kukufariji. Umejisikiaje baada ya kuona umati mkubwa sana watu ambao wamejitokeza?
Mimi napenda tu kutoa shukrani. Kwanza najisikia vizuri sana jinsi gani wana Pugu na Chanika kwa ujumla tunavyoendelea kushirikiana katika mambo yote ya kijamii. Yeah, kwa sababu jamii ndio imetufanya imetuunganisha sisi sote, na tunafanya kazi kwa pamoja katika ile tasnia ya kuhakikisha tunaimarisha ulinzi na usalama. Sasa yanapotokea majambo kama haya ya misiba, ya sherehe mbalimbali, mikutano mbalimbali, basi sisi kazi yetu ni kujumuika kwa pamoja kama jamii na kuhakikisha tunajadiliana kwa pamoja basi, na kama linatokea la huzuni basi tunapeana pole kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Tukupe pole sana kama media, pia tushukuru kuweza kupata fursa kuzungumza na wewe, kwa sababu tunajua ratiba yako kwa leo imekuwa ni ngumu sana, lakini bado pia umeweza kutupa muda mchache tuweze kuzungumza na wewe, hivyo tunakushukuru sana na pole sana.
Asante sana, asante sana.
Okay. Naam, mtazamaji wa Sanga Media.
Huu ni Afande Makele, yeye ni miongoni mwa askari polisi ambaye yupo katika kanda ya huku kwetu. Tumefika mahali hapa kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akijitoa sana katika mambo mengi sana ya kijamii, hususan katika kanda yetu ya Chanika. Hivyo basi tumefika mahali hapa kuweza kuja kumpa pole na kumfariji katika tukio hili la leo. Usiondoke, kaa hapo hapo, bado tutazidi kupa feedback mbalimbali ambazo zitazidi kujitokeza maeneo ya mabwawa ya samaki. Hii ni Kinyamwezi.